To Morocco, and they will be able to defend that title. You think about the men's volleyball team and what they have been able to do in the years that they have been participating. They have missed the All-African Games for 3 times. Maybe that will make sure that Moses Poloto, that is their head coach, is an under-pressure man, because he ought to make sure that this side qualifies and go to All-African Games and maybe have some positive results. He's saying he knows the task is not easy, but during the Zone 5 qualifiers are set to be held here in Nairobi, is expectant because he's saying the boys ought to have some positive results.
After Malkia Strikers qualified for the All-African Games Championship set for Morocco, the men's volleyball team on their side are also eager to qualify in the upcoming Men's All-African Games Championship qualifiers here in Nairobi.
Kufuzu kwa wanadada kwanza ni heko kwao, na pia inatupatia changamoto tukizingatia ya kuwa hawa wameweza kuwa ndio washindi wa kwanza wa timu.
The 18-man squad who are training at the Kasarani Indoors Arena expect a tough outing, especially from Egypt, Sudan and Uganda.
Tunatarajia pia hiyo mashindano itakuwa ni magumu, na lakini tunatarajia kufanya vizuri na tuweze kupata ile tikiti ambayo ni moja ya kuwakilisha timu yetu.
However, the squad is struggling with injuries as Abid Kipchirchir and Cornelius Kiplagat are set to miss out. At the head coach Moses Epoloto's disposal will be Kelly Muse and Matui Kipchirchir, who are expected to step in if need be.
So mpaka tujikakamue vizuri tupate kupata ushindi. Kwa upande ya Egypt tunajua ni wazuri, lakini pia sisi raundi hii mpaka tujikaze kabisa.
National team assistant tactician Paul Muthinji says nothing can stop them from acquiring the slot.
Tunacheza nyumbani na kama vile unafahamu mcheza kwao hutunzwa. So mashabiki ni wetu, uwanja ni wetu na nchi ni yetu.
The qualifiers are set for 3rd of June 2019. Jeff Mugire, KTN News.